Yes, hii ni Sport Kitaa na tupo mtaani kama nilivyokuambia hapo awali. Tunafahamu NBC Premier League imeweza kutamatika jana Juni 29. Lakini kuna wadau ambao ni wengi wanafuatilia michezo. Nadhani kama pia umekuwa unafuatilia vipindi vyetu mshikaji, nadhani utakuwa pia ushamuona kwenye baadhi ya vipindi vyetu. Ni moja kati ya wadau ambao wanafuatilia mpira vilivyomo wanasema, usie ndio. Nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube. Naitwa Ali Mshana, nyuma ya kamera shakwambia yupo Edo Boy na tunapiga story na mshikaji tuangalie ligi imetamatika, yeye alitazama vipi mambo kama hayo na vitu kama hivyo. Bwana Sadiki, vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Safi issue.
Kama kawaida.
Au sio? Bwana, kwanza hongera, maana naamini kwamba unaweza ukawa ulishaniambiaga wewe ni mtoto kutoka Jangwani, mwananchi.
Ah, ndo maana yake. Mimi ni mwananchi Yani mwananchi asilia.
kabisa. Bwana Sadiki, tumeona juzi mmesherehekea na kwenye zile sherehe zile bwana, kuanzia ya poti pale mpaka mkaenda hadi kwa watani pale mkapita, lakini sherehe zilikuwa mpaka usiku bwana. Hii ni kwa sababu, hebu ielezei, ulikuwepo kwanza?
Kwanza tuseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu au tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekipata ndani ya, unajua kukaa miaka 4 pasipokuwa na taji lolote la ligi, unajua mnakuwa mna mark time kila siku, umeona. Ni ushukuru uongozi wangu, ni ushukuru wadhamini wetu GSM, Afya, naona SportPesa na Taifa Gesi kwa kutuwezesha kutuweza kutuletea wachezaji ambao umetufanya leo sisi tutembee vifua mbele kama wananchi. Yeah.
Haya bwana, GSM wao bwana, mnashukuriwa. Bwana Sadiki, leo bwana, hebu tupige story. Tumeiona ligi toka imeanza, tumeona udhamini umekuwa ni mkubwa sana. Toka ligi inaanza tulikuwa tunaona matukio mengi, mara kuna kadi nyekundu zinakuwa ni nyingi. Tunaona matukio ya hapa na hapa, waamuzi wakiwa ni changamoto. Kwanza ligi ya msimu huu unaizungumziaje?
Kwanza niseme katika ligi ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa na mvutano mkubwa, unaona ni ligi ya msimu huu. Kiukweli ligi ya msimu huu imekuwa ni ligi ngumu, hakuna timu nyepesi tofauti na zamani. Umeona? Mwaka huu sijasikia timu labda imeshindwa kufika kwenye kituo chake cha mchezo kulingana na ukata wa changamoto ya kifedha. Umeona? Sijawahi kusikia timu labda wachezaji wamegoma kwa sababu labda hawajalipwa, hawajafanya nini. Amna, mimi nafikiri tu tuwapongeze na hawa wadhamini waliokuja kuwekeza katika soka letu, tuwapongeze na hawa wawekezaji pia. Umeona? Nadhani kilichofanya kikubwa zaidi tuwapongeze Azam nini wanaitwa sio Azam Sport yao, unaona, kwa kutuonesha ligi yetu yote, na vivyo tuwapongeze Azam kama Azam kwa kuongeza chachu, changamoto na ukubwa wa nini wa mpaka kufanya ligi yetu imekuwa kubwa zaidi. Umeona? Ehe, wao na mimi bila wao bado tungekuwa kule kwenye
mvutano ule.
Ehe, watu wameshindwa kwa mara wameshindwa kufika kwenye kituo au wameshindwa kulipwa mishahara. Lakini sasa ukiangalia hadi klabu ndogo zina wachezaji wa kimataifa. Umeona? Hii ni ishara nzuri kwa wawekezaji wetu wa ligi yetu na kuonesha kwamba ligi yetu inakuwa bora siku hadi siku. Ehe.
Yes.
Na pia niwapongeze Azam kwa kuongeza hizi bonus hizi kwa hizi timu na kuwezesha hizi klabu ambazo nadhani mpaka mtu wa mwisho anashika mkia kuna kitu anapata. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa hizi timu zingine. Umeona, na hiyo nimesababisha timu kuwa ngumu mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Hatujaona timu ambayo imeshinda, labda mchezo wa jana wa mchezo wa Azam, nadhani ule mchezo ndio umekuwa na magoli mengi tofauti na michezo mingine huko nyuma.
Ya, ule mchezo umekuwa na magoli mengi, umeona, kwa sababu Azam nao walikuwa wanajipambanua kutaka kuipata nafasi ya tatu ili kupata uhakika wa kushiriki mashindano ya kimataifa shirikisho, umeona. Kwa mchezo ule, kwa vyote ilivyokuwa na Azam alikuwa yuko nyumbani. Japo Azam siku hizi kipindi hichi au msimu amekuwa sio wa kumwekea dhamana sana, lakini kwa jana amecheza vizuri, ameperform vizuri wachezaji wake na timu kwa ujumla wamefanikiwa kupata goli 4 la kumdidimiza kabisa biashara kwenda kushuka daraja moja kwa moja. Yeah.
Bwana ni Sadiki huyo, tukiangalia msimu ulivyoanza, ulivyotamatika na vitu kama hivyo. Hii ni Talent TV, endelea kukaa na sisi. Sadiki, nadhani pia tukitazama kuna changamoto ambayo ilitokea kidogo Tukaona michuano ya kimataifa ikiwemo vitu kama hivyo. Simba kutoka hatua ya robo fainali, matukio ni mengi tumeona, pia wamemtambulisha kocha, lakini pia kuna hata tulishawahi kusikia kwamba Nabi ni miongoni mwa makocha ambao CV zao zilionekana pale kwenye mchakato wa Simba kutafuta mwalimu mpya kuchukua nafasi ya Pablo Franco. Matukio ni mengi sana. Sasa sijajua tuanzie lipi, lakini hebu tuanzie hapa kwenye shirikisho. Simba uliitazama vipi kwa kipindi chote ambacho ilikuwa kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwanza kabisa niseme tu kwa uwazi na ukweli kwamba niwapongeze Simba, umeona katika michuano ya kuanzia klabu bingwa mpaka shirikisho na hatua waliofikia. Simba kifupi, kwa pamoja na yote kama wametoka sio na lakini wameutangaza mpira wa Tanzania, umeona wamefika mbali kwa level waliofika, na sisi kama taifa tumejulikana kwamba sasa hivi hata kama timu yani mataifa haya ya karibu karibu Afrika Magharibi yakipangiwa na timu labda kutoka Tanzania, lazima kwanza wajitathmini na wajiandae, kwa sababu wajua wanakwenda kukutana na timu ambayo ni ngumu, kwa sababu ligi yetu na Simba ametangaza ligi yetu kuwa bora kabisa. Ina maana sasa hivi unapozungumza hata wachezaji wa Afrika Magharibi kuja kutaka kucheza soka la Tanzania, sio kwamba ni watumie nguvu nyingi, kwa sababu tushajipambanua na tushajulikana. Umeona kitaifa na kimataifa. Umeona, na hii yote nasema tu, mimi narudia tena kusema pale pale, tuwaheshimu na kuwapongeza hawa wanaokuja kuwekeza katika hizi club. Umeona, lengo ingekuwa leo ingekuwa bila uwekezaji wa Mo pale Simba, sawa, Simba isingefika kwa ambako tupo sasa hivi. Ushaona? Hii leo Yanga naye anashangilia ubingwa wake, anapata nguvu ya kuleta basi lile la kuja kushangilia ubingwa wake hapa Tanzania. Yaani hayo yote asingekuwa pasipokuwa na nani? Na GSM pale mwekezaji. Kwa hiyo hawa kwanza kikubwa tuwasamini na tuwaheshimu. Hawa ndio moja kuleta heshima ya ligi yetu. Ile mchezaji kutoka bara lolote lile hapa akija hapa kwetu anaweza akacheza na akasurvive vizuri tu na akapata stake zake zote ambazo zinastahili. Lakini zamani kulikuwa na ujanja ujanja mwingi. Ushaona? Kitu kimefanya sisi raundi ya kwanza ya pili tumetoka. Unaenda huko unapigwa, unakuja hapa unapigwa, unashinda kimoja, unaenda unapigwa sita, unapigwa tano, unarudi. Lakini leo hata kama Simba ametoka mapema bado anacho kujivunia.
Ndio.
Umeona kwa hatua alofikia robo finali si haba. Ina maana sasa ilitakiwa tu kwa hapa kwa pale ambapo wameishia kwa sasa hivi wafanye usajili ambao una imani utakula labda wenye tija na klabu. Waache ule sasa ubabaishaji ufanyweje? Uachwe, ifanyike usajili wa maana kama kocha wamemleta. Umeona? Kwanza kwa hapo kwenye kocha hapo. Sidhani kama Simba sasa hivi wanasajili kwa mipango ya huyu kocha aliyomleta. Nadhani hii ni ripoti ya Didier nani huyu aliondoka nani Pablo. Nadhani watatumia ripoti ya Pablo kumkabidhi mwalimu mwingine. Ushaona? Na hii nasema kuna wakati tunahukumu tu walimu kwa kuwatimua, lakini kiuhalisia viongozi wetu ndio wanaotakiwa wajitathmini. Leo hii uwezo kusajili wakati kocha hayupo. Yaani maana yule kocha anayekuja unamsajili wachezaji, yeye anawakuta. Umeona? Kwa hiyo anakuwa hana njia nyingine. Ina maana hata kama hawaendani na falsafa yake, kwa sababu kashawakuta, inabidi awatumie wao, timu struggle. Kama yani hapa anacheza gambo, kama akifanikisha kupata matokeo vizuri kwake inakuwa neema, na akianza kusuasua kwake inakuwa shida vile vile. Umeona? Kwa hiyo kikubwa kitokea timu ikifanya vibaya anaonekana zaidi ni nani? Mwalimu. Lakini tunashindwa kuelewa kwa viongozi kwamba wachezaji inabidi mwalimu apewe, yani tuseme kama wenzetu tu kama walioendelea. Unaona mwalimu ndo anapewa kisu cha kufanyaje, cha kuangalia kulingana na mfumo wangu nimemwona mchezaji fulani, mchezaji fulani ndo ananifaa. Labda analeta ripoti labda kwa uongozi. Unaona jamani, mimi namtaka huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Watu wanaangalia bajeti yake, bei gani na nini, anapewa fungu. Anaita sasa pale unakuwa una haki ya kufanyaje, hata kama timu ikiboronga unakuwa una haki ya kumtimua mchezaji. Wewe ndio umesajili, sisi tumekuachia kitu, tumekuachia. Lakini leo unafukuza kocha wakati wachezaji umemsajilia, unamuonea mzee, kwa sababu hata akija hata kama mfano huyu nani Pablo, si ndio? Wangemwacha hapa alipofikia. Ushaona? Ina maana ndio kama angemaliza na hii timu. Yeye ndio ingekuwa anajua mapungufu ya ndani zaidi ya hii timu. Ushaona? Na maana yeye sasa ndani ya ripoti yake aliyoipeleka, ina maana viongozi wangeipokea, wangekaa nayo chini, wangediscuss kwamba anamtaka mchezaji gani, mchezaji gani, mchezaji gani, mchezaji gani, na waangalie toto ya wale wachezaji wote inafika kiasi gani. Kama anaweza kupewa fungu basi apewe fungu la maana unajua vilabu vyetu vya Tanzania kutoa fungu kumpa kocha inakuwa kipengele. Kwa sababu basi kama wewe tuagia wao wenzetu wapigaje, lakini wale wachezaji ambao wale mwalimu anafanyaje? Anawataka. Na imani kwa Pablo kama angeachiwa uwanja kwa kipindi hichi ambacho ligi kamalizana naye. Ushaona?
Angeongeza ongeza yale mapungufu ambayo ameona yeye, angetaka mchezaji ambaye amemtaka. Basi msimu ujao alikuwa na haki ya kumfukuza kama timu ingefanya vibaya. Umeona? Lakini kwa hapa mimi nasema tu Pablo wamemuonea, na isitoshe hata huyu mwingine ambaye anakuja. Ina maana anaikuta timu, anawakuta wachezaji. Ushaona wengi washasajiliwa, tumesikia kama hivyo kimya kimya wenyewe wanafanya, lakini na imani kabisa wanafanya usajili ni viongozi na si kocha. Umeona? Kwa hiyo huyu naye tuwe na subira naye au wawe na subira naye. Wamvumilie. Ushaona? Kama nadhani wamempa mkataba wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Sawa kwa kumwangalia.
Hapo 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 umesema, na ni kweli tumesikia hizo ripoti, amepewa mkataba wa mwaka mmoja. Hii unaiweka vipi? Ni sawa kweli?
Kuna wakati naweza kusema ni sawa na kuna wakati naweza kuwa si sawa. Unaona, mwaka mmoja sidhani kama mwalimu anakuwa kashamaliza, yani programu yake ishaingia na wachezaji wameielewa na yani wameifanyia kazi mpaka ifike. Mimi nadhani tungebadilisha mfumo, labda ndio tuseme labda kulingana na nini na mfumo wetu wa ligi yetu ilivyo. Ushaona? Lakini kama wenzetu mbele, mtu kama pale anampa labda mkataba miaka miwili na nusu au mitatu, wengine wasema mpaka miaka 4. Ushaona, huyo ni manager wa timu. Kwa sababu ana uhakika misimu miwili atakayokuja na misimu mingine miwili, basi kuna kitu cha zaidi kocha atakafanyaje? Hata yani program zake atakuwa kashazimaliza au ndo yani kama amefikia nusu basi ataenda kuzimalizia kwenye misimu mingine unafanyaje inayokuja. Umeona? Lakini sisi utamaduni huo hatuna. Huyu kocha ina maana hapo ni mguu nje mguu ndani. Na hii wanampa mkataba wa mwaka mmoja kwa sababu nadhani wanajijua wenyewe mapungufu yao na timu washaisajili wao. Kwa hiyo akiyumba yumba hapa katikati iwe rahisi kumvunjia mkataba. Unajua kuvunja mkataba wa mwaka mmoja ni simple kuliko kuvunja mkataba wa miaka miwili.
Lakini Sadiki, hapo kwenye unajua tumeona sasa hivi Simba wakiwa wanasajili yani kwa siri sana. Tumeona hata kina Moses Phiri yani ametambulishwa yani kwa siri sana. Je, haiwezekani kwamba inaweza kuwa kwamba wametuambia ni mwaka mmoja wakaficha, au ni kweli ndio huo mwaka mmoja?
Kwa vilabu vyetu mimi bwana, si ukiniambia mwaka mmoja mimi nashikilia mwaka mmoja huo huo. Yaani mwaka mmoja kwa miwili ni tofauti, sababu tunaona hata wachezaji hapo.
Ndio.
Wengine utakuta wanasajiliwa miaka miwili, ni kweli inaweza kuwa miaka miwili au mmoja na nusu, unaona, au miezi 6, ushaona. Kwa huyu mimi naweza kusema labda niseme tu kwamba inawezekana na 100% au asilimia 85 kwamba inawezekana kule amempa mwaka mmoja ili kumwangalia. Unaona, ni kweli kocha ana CV nzuri, ana uzoefu wa soka la Afrika, umeona katika hizo klabu ambazo